Taarifa hii sio taarifa ya kamati ya fedha, uongozi na mipango. Ndio maana hata pale kaimu mkurugenzi nilisema taarifa hii ukiangalia hata kwenye heading inazungumza taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa jengo la utawala 2020-2021 kupitia mfuko wa maendeleo wa jimbo. Ina maana taarifa iliandaliwa muda mrefu, kwa watu wamevuta kwenye nani wakaileta hapa. Ndio maana hata huku imemalizia ikizungumzia habari za jimbo. Kwa taarifa ya kina kwenye mradi huu haijaandaliwa, na ndio maana unaona inakwenda inagongana. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mimi nimefurahi sana kukuona.
Asante.
Kwa sababu sisi sote hapa Chama cha Mapinduzi, wewe ndio bosi wetu, na ndio maana tunakuja hapa sisi tunafuata utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na mambo mengine imejielekeza kwamba miradi yote inayotekelezwa kwenye ngazi lazima ushiriki wa wananchi uwepo na nguvu za wananchi lazima zitambuliwe. Sasa hapa kwenye hata hii taarifa bado kuna mchanganyiko, kwa sababu hii nguvu za wananchi zimekwenda zikaingia zikatoka. Kwa hiyo haijasimama kuiona kama wananchi wamechanga kiasi gani huko. Yaani imeingia zikatoka zikaunganishwa. Kwa hiyo hakuna figa iliyo kamili iliyonyoka kwenye taarifa hii. Hilo la kwanza linalonifanya taarifa hii mimi nisipokee pamoja na kamati nzima kwamba nakubaliana na ushauri wa makamu wangu. Lakini
Hatupokei taarifa ya jengo lile. Sasa hapa ukija ukiangalia huku kuna mifuko 132. Hapa kuna mifuko 250. Ukija huku kwenye matumizi imekuja kwamba nguvu za wananchi ameambatanisha kuna mbao na gharama zake ziko hapo. Kwa hiyo ina maana sasa hii ukiichukua hata ukisema kwamba labda ilibadilishwa, kama ilibadilishwa ina maana hapa mbao zisingeonekana. Kwa nini zionekane mbao alafu na huku ije ionekane simenti? Kwa hiyo ina maana mimi nilichokuwa nachoshauri Mheshimiwa Mwenyekiti, hii taarifa haijakaa vizuri. Mimi nashauri tusipokee mpaka itakapoandaliwa upya.
Upande wa taarifa, mwenyekiti, taarifa sidhani kama labda ninachofikiria mimi headmaster alikaa tu ofisini yeye kama yeye na kuanza kuidraft, lakini light kama ange draft hata kama yeye kama yeye, lakini angepeleka kwa mwenyekiti wa ujenzi. Labda nimuulize headmaster, hauna kamati ya ujenzi?
Ipo.
Sasa kama ipo na yenyewe ilikubali kabisa yaani hii taarifa isome kwa mwenyekiti wa halmashauri na wajumbe wake wa kamati ya fedha, ambayo taarifa haijitoshelezi. Yaani mapungufu
Fedha yaani zingeonekana moja kwa moja ni mbao ambazo zimekuja kutumika huku, na simenti ambayo mmeitumia ambayo ilikuwa kwa ajili ya jengo hili, ina maana mngeomba kwamba tumeomba hiyo saruji kwa ajili ya kwenda kukarabati vile vyumba viwili vya nini vya madarasa, vingesomeka kule, kwa maana ya kwamba zile mifuko 300, yaani kati ya mifuko 300 132 zimetumika wapi? Kwenye ukarabati wa nini, wa vyumba vya madarasa. Ina maana ile taarifa ingekuwa inajitegemea na nguvu za wananchi zingeonekana moja kwa moja kwamba fedha waliochanga wao imenunua nini, mbao. Ndio taarifa yako ingesomeka vizuri, lakini taarifa yako imeshajichanganya kwa sababu unaeleza nguvu za wananchi ambazo zimetumika bila kuonekana huku, na saruji bado inaonekana iko kwenye jengo la nini, la utawala. Sijui kama umenielewa hapo.
Jengo la utawala limeipa mgongo shule. Je, wanawezaje walimu kwa monitor wanafunzi wakati wako wameangalia barabarani kwa wanafunzi wamewapa mkule mgongo?
Mifuko ile 300 iliyotoka kwenye ofisi ya mkurugenzi tayari ilikuta ile jengo shughuli za ujenzi zilikuwa zimeshaanza. Shughuli zilikuwa zimekwishaanza, ilikuwa imefikia ni kwenye hatua ya umwagaji lenta.
Kwa hiyo mapungufu basi niwatakie msamaha viongozi wangu hawa wataalamu, nafikiri mmewaelekeza na wao watajua, wataenda kujifunza vizuri namna ya kutoa taarifa inayolingana na taaluma yao. Ni kweli kabisa wameniangusha, ila niwaombe sasa, pamoja na hivyo wasifadhaike mioyoni. Hii ni kawaida, kukosea na kukosolewa ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo nawaomba kwa leo hii waende wakae, wafanye vizuri, wakatafuta ile kamati yao ya ujenzi, waainishe vizuri ili taarifa iweze kufika kwa maelekezo yako mwenyekiti.